Ni siku nyingine tena ya kukufanya uone maisha mapya ndani ya jiji la zabibu na karanga, lenye mandhari nzuri ya kuvutia, linalokuwa kwa kasi kiuchumi, lenye miundombinu iliyopangiliwa vizuri. Hii ni Dodoma, ambapo unakutana na mradi mkubwa kabisa wa nyumba 1000 unaojengwa na NHC. Awamu ya kwanza ya mradi unajumuisha ujenzi wa nyumba 303 katika eneo la Iyumbu kwa ajili ya uuzaji, pamoja na nyumba 101 katika eneo la Chamwino kwa ajili ya upangishaji. Ni ujenzi wa kipekee ukijumuisha nyumba zenye ukubwa wa mita za mraba 75, 100 na 120. Uwepo wa maduka, shule ya awali, viwanja vya michezo na maegesho ya magari unafanya mradi huu uwe wa kipekee jijini Dodoma. Hii haijapata kutokea. NHC kwa kushirikiana na Azania Bank wanakuletea mkopo wa nyumba wenye riba nafuu wa 9%. Ni rahisi. Shirika la Nyumba la Taifa NHC linakupa uwezo wa kuwa na kwako jijini Dodoma. Kwa maelezo zaidi piga 0736 11 44 33 au tembelea tovuti yetu ya www.nhc.co.tz au fika katika ofisi za NHC zilizoko karibu nawe. NHC, tunajenga taifa letu.
Nashukuru sana kwa maswali. Bwana Abbas Saidi Mohamed, umeuliza namna gani jeshi la polisi linakabiliana na wezi na matapeli wa mtandaoni. Kwanza tumeimarisha kitengo cha uchunguzi wa wizi wa mtandaoni na tumefanya sehemu mbili. Kwanza tumeongeza vifaa. Kwa sasa tuna maabara zetu za katika kanda kama kanda 4, na pia tumeongeza training kwa askari wapelelezi katika masuala ya wizi wa kwenye mtandao, na pia tunafikiria kuboresha zaidi ili kuwa na vifaa maalum tuweze kuwanasa kirahisi zaidi. Lakini jambo la wizi wa mtandaoni ni jambo ambalo linahusisha watu wengi. Ili wizi uweze kufanikiwa, ni lazima mwenyewe aliyeibiwa awe aliruhusu namba zake za siri kupatikana kwa njia yoyote ile. Lakini ili wizi uweze kupatikana, ili wizi uweze kufanyika, ni lazima kuwe kuna chain ya watu walioshirikiana. Kwa hiyo namna ya kutrace matukio kama haya inakuwa vigumu, na kwa hivyo mimi nichukue nafasi hii kuwaomba sana Watanzania. Hivi wewe huwa umepanga na mtu kwamba atakutumia hela, unaambiwa umetumiwa hela, unaaminije yani mtu anakutumia hela wakati amkuwa mmepanga naye? Hivi wewe unakwenda umeambiwa namba hiyo ya siri, namba ya akaunti yako ni ya siri, wewe unamuuliza mtu alafu unampa ile namba. Hivi wewe umeamka una shida zako, unakuta kuna hela imeingia kwenye akaunti yako, halafu unaanza kushangilia na baadaye unapigiwa simu, bwana, hiyo hela ni ya kwangu, naomba unirejeshe, halafu unarejesha. Kwa hiyo kimsingi wizi huu wa mtandaoni ni changamoto kubwa, kwa sababu kadri tunavyobadilika na wezi nao ndivyo wanavyobadilika, na teknolojia hii waga haina mwisho. Dunia ya teknolojia ni dunia iko uchi. Kwa hiyo ni lazima kila mtu awe makini na hizi gadgets ambazo tunazitumia, iwe simu, iwe iPad, iwe chochote, kuwa makini nacho. Unaposema umefungua email yako, kuwa makini nayo. Email yako ndiyo wewe, ni sawasawa na nguo yako ya ndani. Sasa mtu anajaribu kuweka tu vitu hadharani hadharani, alafu akiibiwa anaanza kulalamika, oh, sisaidiwi upelelezi. Askari tunao wangapi? Wanaoibiwa watu ni maelfu kwa maelfu kwa siku. Kwa hiyo sio rahisi kusema kweli kuweza kupambana na hawa watu, lakini tunajitahidi kuenda na siku ya teknolojia. Tunawanasa wengi, tuna kesi nyingi, lakini kila kunapokucha mtu ameibiwa. Kila kunapokucha. Hivi tunavyoongea tayari wameshaibiwa watu kama 10, 20. Sasa wengine wanaacha, wengine wanasema haya bwana. Na ukimgundua yule mtu anaishia kutukana tu. Hata sisi wenyewe tunapigwa wakati mwingine. Kwa hiyo hakuna mtu amebaki salama katika jambo hili. Kwa hiyo matapeli hawa na wezi wa mtandaoni ndio hivyo. Na anatengeneza kadi halafu anakuambia yeye ni fulani, kumbe sio yeye. Lakini huu wizi wa mtandaoni kwa kutumia simu za mkononi, Nitoe rai sana kwa makampuni ya simu. Hakuna wizi unaweza ukatekelezwa kama makampuni ya simu yasiposaidia. Kwa hiyo kuna baadhi ya watumishi katika makampuni ya simu ambao si waaminifu. Anakublock wewe, hupatikani, halafu yeye anatumia ile personality inaingia kwenye ile. Lazima dhamasi someone yuko kwenye dashboard pale amecheza. Tunaendelea kupambana nao, na katika pelelezi zetu nyingi hayo mambo tunayabaini na tunachukulia hatua. Lakini tutazidisha zaidi hatua kali, kwa sababu mara nyingi hawa wanafanya, unakuta mtu amefanya yuko Rukwa, aliyekwenda kufuata pesa ametoka Dodoma, aliyepokea pesa yuko Kilimanjaro. Kwa hiyo ni connection ya hatari sana. Kwa hiyo lakini tunaendelea kupambana nao. Wako baadhi ya wenzetu ambao ni askari wasiojitambua na pengine wanadhani kuwa polisi ni swala ni kujionyesha kwamba wewe una maguvu, una mamlaka. Hapana, ni kazi kama ilivyo kazi nyingine. Kwa hiyo nikubaliane kwamba kumnyang'anya mtuhumiwa mawasiliano ya simu asiwezi hata kuwasiliana na ndugu zake kwamba amefikishwa kituo cha polisi, kwanza sio sawa sawa. Lakini kutokumpa fursa ya kuwasiliana hata kwa simu ama ya kwake au ya polisi, kumjulisha ndugu yake kwamba nimefikishwa kituo cha polisi kwa tuhuma 1 2 3, na yenyewe sio sawa sawa. Wanaofanya hivyo wanafanya kinyume cha utaratibu wa jeshi la polisi, na ni tabia yao mbaya tu, na watakapogundulika tutachukua hatua dhidi yao. Na kama unahisi unamfahamu na ulivyofanyiwa, naomba uniandikie, uniletee malalamiko hayo ili nishughulike na huyo aliyefanya hicho kitu. Lingine uliosema ni kuhusu uhalifu wa vibaka baadhi ya maeneo ya Dodoma na hasa Chang'ombe, lakini na maeneo yanayofanana na hivyo kwa nchi nzima. Hivi sasa tunayo changamoto kubwa, na pengine mitaani kumekuwa kuna watu wengi sana ambao hawajishughulishi na shughuli yoyote kuliko inavyofikiriwa. Kwa sababu utashangaa uhalifu unatokea wa vibaka ni wa mtu ambaye anamjua mtu anayemuibia. Wapangaji wako 9 katika nyumba moja, halafu aliyesafiri tu na nyumba yake ikafungwa, ndio unakuta pameibiwa. Hivi hao huyo mwizi aliyetoka nje amejuaje kwamba huyu kasafiri? Nyumba imefungwa, umeenda kazini, haijulikani na nyumba imefungwa na ina fence. Hivi anayejua kwamba hii nyumba pamoja na fence yake lakini imefungwa, lakini humu ndani huku hakuna mtu, ni nani? Si lazima atakuwa jirani au vijana wanaokaa maeneo ya jirani au wazee wanaokaa. Maana sisi tuseme tu vijana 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 vijana, hata mingine ni mizee tu kazini, lakini mijizi. Kwa hiyo anauza ile, anauza dili, anaambia bwana, hapa hii nyumba huyu jamaa waga anatoka saa fulani anarudi saa fulani. Na ndio maana kibaka au mwizi huyo anafanikisha jambo lake, iwe mchana au usiku. Lakini nitoe rai kwamba ulinzi wa nyumbani kwako wa kwanza ni wewe mwenyewe. Tusiache maeneo yetu yakiwa unattended. Ni lazima tuhakikishe kwamba maeneo yetu ya nyumba zetu wakati wote yanakuwa na mtu anayeangalia, au mnakuwa na ushirikiano katika kuangalia. Vibaka hawa na hali iliyopo na dunia inavyoendelea, wataendelea tu, kwa sababu mafanikio haya ndiyo yanayoleta sasa, yanaongeza mpaka vibaka. Tuna umeme, tuna serikali ya sisi imepeleka umeme kila kijiji. Watu wanaangalia TV, wanaangalia demand ya maisha imeongezeka. Watu wanamiliki simu, karibu kila mtu anamiliki simu. Simu inahitaji vocha. Sehemu za starehe zimekuwa kila mtaa. Hapa Dodoma kuna Bamba la Gasi, wapi kuna Royal, kuna si Rainbow, kuna sehemu za starehe, na ukienda weekend pale watu wamejaa, wanakula raha. Hakuna mtu anayekubali yani weekend ifike awe hana hata 50,000. Kwa hiyo ugomvi na mapambano ya masi kutafuta kwa ajili ya kukidhi mahitaji matakwa ni mkubwa. Kila mtu ana mtoto wa sekondari anataka hada, kila mtu ana pikipiki. Sasa hivi watu hawatembei kwa miguu. Kwa hiyo mahitaji yameongezeka. Kila mtu anataka kuwa na bodaboda, kila hapa na hapo mtu anataka 2000 bwana, 1000. Bila hela maisha yamekuwa hayaendi. Sasa kwa polisi peke yake hatuwezi. Hatuna polisi wa idadi ya kuweza kulinda kila nyumba ya mtu. Kwa namba moja ni wewe mwenye nyumba ujihakikishie usalama ule wa msingi wa kuhakikisha kwamba huibiwi.
Unaondoka, abaki mtu. Unafunga madirisha, funga vizuri. Unafunga mlango, funga vizuri. Timing sasa hivi unaweza ukaenda chooni tu huku kibaka anaingia kishatekeleza uhalifu katoka. Wako wengine ambao ni wajanja wa zile master key. Ikibidi hata vitasa kwa wale wenye uwezo badilisha, ikibidi tuweke kamera. Maana teknolojia, hao watu hao na wenyewe wanaenda wanasukumwa na msukumo wa mahitaji. Kwa hiyo sasa hivi mimi by assumption kila mtu ni kama mwizi tu. Kwa sababu mtu anamuona amevaa vizuri, anaendesha bodaboda, halafu mara anageuka kuwa jambazi. Akiona mkoba unaning'inia hivi hivi hauna hela ule, anakwapua. Kwa hiyo sasa hivi jamani, tusiaminiane sana. Wewe kama ni mama au ni baba unatembea barabarani sehemu hatarishi, uwe na mwenzio. Sasa wewe peke yako unaenda mara kimkoba ngwanyu, unasema wezi, polisi wafanye kazi yake. Jamani, mtalaumu polisi we, hawataweza. Kwa kimsingi mimi natoa rai tushirikiane wote kuchukua hatua za tahadhari, lakini kubwa kuliko yote ni ulinzi shirikishi. Jeshi la polisi limeandika vitabu vingi, limeeleza hata namna ya kuanzisha vikundi shirikishi. Na mimi niwaombe sana jeshi la polisi, kitabu hiki hebu kila mwenyekiti wa mtaa tafute hata wafadhili watuchapie hiki kitabu hiki kadogo haka kanakoeleza utaratibu wa kuanzisha vikundi vya ulinzi shirikishi katika shehia, mitaa, kijiji na kitongoji. Ulinzi shirikishi utatusaidia. Nenda kokote kule, ulinzi shirikishi unasaidia. La pili, teknolojia. Una kauwezo 1,500,000. Ajira na taaluma kwa ajira za polisi na vyombo hivi, zimamoto, uhamiaji na nini. Kwanza kabisa anayeseti vigezo ni Wizara ya Utumishi inahusika na masuala ya utumishi, ndio anayeseti vigezo, na vigezo vinavyosetiwa vinasetiwa kwa mujibu wa sheria na huwa vinabadilika from time to time kulingana na mahitaji yaliyopo. Katika kipindi hiki cha kwa muda sasa, vijana wengi wamekaa kwenye makambi ya JKT wakiwa wanajitolea, na kwa hivyo kwa kuona idadi yao na wamejitolea kuzalisha, wamejitolea sana kuzalisha sana, na nyinyi nadhani mtakiri kwamba vijana wamefanya kazi, wamekwenda kule wamepiga kazi sana kwenye kambi zetu ya JKT kwa kuzalisha na kusaidia serikali katika ujenzi, katika mambo mbalimbali. Katika mtizamo wa serikali katika kipindi hiki kaona kwa ajira hizi zitakazotolewa, hebu tuabsorb hawa ambao wamejitolea kuliko kuwachukua nje ambao hawajajitolea, kwa sababu pia elimu yao waliokuwa wanahitajika ni ya kawaida. Kwa hiyo kigezo kingine kilichowekwa ni kwamba sasa tunahitaji askari wa namna gani? Kwa sababu kama nilivyosema kwamba tunahitaji askari wote, tuna PhDs kadhaa hapa. Mnaona mtu hawezi kuwa officer kama hana chini ya degree, hawezi kuwa officer. Hawa waliopo wote mnaona askari, ukiona ana nyota 1, 2, ujue ni kuanzia diploma kwenda mpaka PhD. Hakuna ambaye anakuwa na elimu ya. Sasa angalia manyota yako mangapi. Sasa tumejikuta tuna manyota mengi, lakini askari mbeba bunduki anayekaa kulinda benki, anayekwenda doria usiku, kwa sababu officer haendi doria usiku. Naposema officer ni kuanzia mwenye nyota 1, huyu haendi doria usiku. Sasa kama nataka jeshi la polisi lile la weledi la watu wanaobofya, sasa mtalindwa na nani sasa? Na vibaka ndio wanawakimbiza huko. Ndio maana wakasema, Mheshimiwa Waziri, tunashauri tuchukue ufaulu wa watu ambao hawatatukimbia. Hawa wenye division 4 ya point 20 ngapi kwa? 29, 30, na mpaka 31. Hakuna chuo kimesema kinamtaka, ila akamaliza form 4. Na anayesema hawa wamefeli ni muongo. Hawa hawakufeli, ila wamefaulu kwa ufaulu wa chini na wamepata cheti cha kuhitimu form 4. Aliyesema feli ya nani? Feli aliyepata 0. That's mtu aliyefeli hivi, aliyewaambia hivi dunia hii inahitaji watu wenye madigrii tu nani? Na mimi nakwambia nchi zetu za maskini za Kiafrika tumepotea hapo. Kila mahali tunaanza tertiary education, degree, degree. Sasa fundi atakuwa nani wa kujenga?
Sasa hivi kila mtu engineer, nani anakuwa kibarua? Sasa tuna kibarua wa darasa la 7. Hatuna tunaotengeneza hapa katikati. Kuna gap kubwa. Mimi niliyosomea FTC, nikamaliza FTC, nimetoka Mazengo Sekondari, nikaenda Arusha Technical College, nikasoma FTC ya ufundi wa magari. Ndiye fundi wa gari, hakuna mtu ananishinda mimi kutengeneza gari. Lakini wale waliokwenda chuo kikuu wakapata degree hajui hata ball joint iko wapi. Sasa tunakosa hawa watu, na ndio maana niliona mjadala ule nijitoe nisijadili, kwa sababu najadiliana na watu wengi, lakini hawakujua pointi yangu ilikuwa nini. Na mimi sio mimi Simache, nimeshauriwa na ushauri nikauelewa kwamba tunahitaji askari hawa tuwe nao kwa kipindi fulani, na wale hawaishii pale, wanakuwa na ujuzi, watafundishwa, wanaenda kwenye vyuo, wanakaa miezi mingapi? Miezi 9 anafundishwa. So kwa hiyo hawi form 4 failure tena, anakuwa form 4 anayejua bunduki kuliko wewe, anakuwa form 4 anayemtambua mhalifu kuliko wewe, na ile ni taaluma. Ila huyu hataanza kiherehere cha kusema mimi bwana, kwa ufaulu wangu nataka nikasome diploma, mimi naenda kusoma mtihani wa form 6. Sasa akishaanza hayo, huyu anatukimbia mapema, huku jeshi lina shida. Yaani katika utawala wa jeshi la polisi kwa mfano lina tumbo. Yaani kuna huku jina kwa jembamba, wakati itakiwa iende hivi kama pyramid, kwamba wenye mashule makubwa, mavyeo makubwa wachache, halafu inakwenda inakwenda, halafu hawa chini wanakuwa wengi. Sasa unaanza kuona hapa katikati papana, huku chini kunaanza kushiringi. Sasa huo sio mfumo wa utawala wa jeshi la polisi. Sasa tunawahitaji hawa, hawa ndio wapiganaji. Hawa wanaokwenda vyeo kuanzia constable mpaka anakwenda kwenye staff sergeant. Hawa ndio wapiganaji. Nenda kituo chochote ndio utakaokuta hawa. Hawa ndio tunawataka. Lakini huyu anapata uzoefu na elimu ile anayepata anakuwa mgeni. Kwa hiyo hatuchukui waliofeli, aliyefeli aliyepata zero. Kwa hiyo jeshi la polisi lina watu wasomi watupu na weledi.